Zaidi ya 100%. Na hapo kuna mambo ya kutafakari. La kwanza ni lile la Mathayo 21:43, na la pili ni lile la Isaya 60 mstari wa kwanza. Hapa ni Isaya 60 mstari wa kwanza, na la tatu ni la Yohana wa kwanza 5:8 mpaka 9, alafu la tatu ni la Mwanzo, la nne, Mwanzo 2:8 mpaka 10, na hili nalo ni la Ezekiel 28:3 mpaka 19. Shika neno. Kwa naomba tumshukuru Mungu, haya tutaandika baadaye. Nataka kwanza tumshukuru Mungu kwamba moja, zaidi ya miaka 2000 iliyopita Yesu alitamka kwamba ufalme wa Mungu utahama kutoka kwenye taifa la mwana utakwenda kwenye taifa, utakwenda kwenye taifa, utakwenda kwenye taifa ambalo ni Baba. Sawa? Na katika kipengele cha pili kuna suala la wewe kuinuka na kuangaza, ambayo ndio roho ya Baba. Tutaona kuta ngapi? Kuta nne. Na suala la nafsi ya tatu, ili Mungu aonekane kwa sura ya kila mmoja wetu, lazima kuna kitu tulikuwa tunasema kanisa ni roho, sawa? Lakini roho ilitekwa wapi? Duniani. Na Yesu alipotuma au mwana alipotuma kuitafuta, na yeye akatekwa, lakini Baba alipokuja akaipokea, akaipata. Sasa lazima tutangaze kwamba nafsi ya tatu sasa imekuwa nafsi ya ngapi? Ya kwanza. Lakini pia Eden ilikuwa na nyoka ndani yake, au mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana ya nafsi inayomjua Mungu. Umeona mwenyewe uumbaji haukuwa mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa hiyo lazima ije Eden ambayo haina nani? Nyoka, yaani nafsi ambayo inamjua Mungu kweli kweli bila nyoka. Lakini Eden nayo baadaye iligeuka kuwa mahali pema peponi. Sasa ni lazima ije Eden au mlima wa Bwana ambao una ufahamu zaidi ya asilimia ngapi? 100. Naamini unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo naomba umshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ambayo inakuhamisha moja kwa moja ukae mahali ambapo hutafikiwa na mabaya kabisa. Umeitika kinyonge mno. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, maana ni Mungu unayetisha, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Asante Baba kwa ajili ya mvua ambayo imenyesha, ni damu ya Mungu, damu ya msamaha ambayo imeondoa takataka na mavumbi yote yaliyokuwepo. Baba, nakushukuru kwa kuwa mavumbi yote ya 100%, mavumbi ya kushindwa, mavumbi yote ya kushindwa, mavumbi ya limitation yote umeondoa kupitia damu ya msamaha ambayo imemwagika kila mahali. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, wema wako unatisha. Asubuhi ya leo tunakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo unakwenda kutufundisha kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Sasa ni hivi, nianzie hapa kwanza sana, ili yule atakayekwenda mjini apate kitu cha kwenda nacho. Sawa, naanzia hapa toka Eden iliyoibiwa ufahamu kutokana na anguko la kerubi kwenda Eden ambayo ina ufahamu zaidi ya asilimia ngapi? 100. Naomba niongee hapa. Ukiangalia hapa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7 kulitokea nini? Vita mbinguni. Sawa? Na hapa ni moyoni mwa Mungu. Kuna kitu wale waombaji ndio walikuwa walokole, kinaitwa uwanja wa mapambano kwenye nafsi au kwenye nini? Kwenye moyo.
Ina maana kulikuwepo na uwanja wa mapambano bado kwenye moyo wa mtakatifu, ule unaosababisha uwe na mawazo ya aina mbili. Kunapotokea jambo zuri unalotaka kufanya, kunatokea wazo moja nasema nifanye au nisifanye. Hiyo ndio inaitwa uwanja gani? Uwanja wa mapambano. Mapambano kwenye nafsi au moyo wa nani? Wa mtakatifu. Wa mtakatifu. Sasa hiki kitu kilikuwa bado kipo, na hiki ndicho kilichomletea shida Adamu. Unanielewa? Kwa sababu hatuwezi kuja huku kwenye Eden kabla hatujaanzia hapa. Unanipata mpaka hapo? Uwanja wa mapambano ulipotokea katika bustani ya Eden, aliyeshindwa ni nani? Adamu. Na aliyefukuzwa ni nani? Adamu. Lakini nyoka alikuwa hajawahi kufukuzwa. Mnanisikia? Naomba mnisikie vizuri, ukielewa wala hamna shida. Mistari hii mnaifahamu. Mnanisikia jamani? Huko ndani kulikuwepo bado na nini? Na uwanja wa mapambano. Nifanye, nisifanye. Niende kulima viazi, nisiende. Kweli Etanimu kutakuwa na ushuhuda au hakuna ushuhuda? Mvua ipo? Si kulikuwepo na maswali huko kwamba mbona tunaambiwa tukalime wakati kuna nini? Kuna jua. Hiyo inaitwa nini? Uwanja wa mapambano. Mungu anakuambia kitu lakini kunakuja nini? Swali. Ni kwa sababu kulikuwa na vita ilianzia wapi? Mbinguni. Maanake moyo ni moyoni mwako. Vita hii ilipohamia kwa Musa, alipiga mwamba mara ngapi? Mara mbili. Vita hii ilipohamia kwa Elia Mtishbi, alimkimbia Yezebeli, hakumkimbia? Vita hii ilipohamia kwa Yesu alisema, Mungu wangu, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Inaitwa nini? Uwanja wa mapambano. Na mtakatifu, kwa sababu uwanja huu ulikuwa unatokea ndani yake upo, alikuwa anashindwa. Ila ukisoma mstari wa 8 hapa, mahali pao palionekana tena?
Hapakuonekana.
Basi na wewe ndani yako mahali pao pasionekane tena. Kwa hiyo hiki nataka yule anayekwenda mjini aende nacho. Unanielewa? Hapo ndipo utakuwa umehamia kweli kweli zaidi ya ngapi? Ya 100%. Sasa uwanja wa mapambano uliokuwa unaleta shida. Kumbuka jana tulijifunza Isaya 30 mstari wa 21 kwamba wakati huo ukifika utaisikia sauti ikisema njia ni hii hapa, kitu hiki fanya, hiki usifanye, na utaelewa mahali kwako. Ilikuwa lazima kwanza uwanja wa mapambano ufanye uondoke. Umefunguka jamani. Haya, anayekwenda mjini sasa namruhusu kwa sababu na yeye amepata kitu cha kwenda nacho. Sawa? Alete sadaka yake. Kwa inamcheza kama kuna jambo. Inaitwa nini hiyo? Malizia basi. Ndio hivyo. Eti wengine mnasema machale. Hiyo ni lugha ya Kariakoo. Ile inaitwa nini jamani? Uwanja wa mapambano. Ulikuwa ni Ufunuo ngapi? 12:7 mpaka 8. Kwa hiyo inaondoka kuanzia leo kwa damu ya Mungu Yesu. Sasa hiyo ilikuwa kwenye macho, wengine inakuwa kwenye moyo. Moyo unasikia unaendaje? Ndio, unadunda dunda hivi. Au wengine wanasema kwenye kiganja. Ndio unaitwa uwanja wa nini? Wa mapambano, kwa sababu mahali hapa ndipo ukimpa mkono mnajimu, anafanyaje? Anakusoma. Unanisikia sawa sawa? Na wengine inakuwa kwenye kiuno. Sawa? Na wengine inakuwa kwenye kibofu. Unanisikia? Sasa Mungu anafanyaje? Ameondoa uwanja wa mapambano. Umeelewa vizuri? Haya, leteni. Anayekwenda mjini ameshapata somo kabisa. Naomba furaha.